Ya bwana, kwa sasa kama unapita vizuri kabisa katika akaunti ya Instagram ya Paula Kajala, utakutana na picha picha nyingi sana akiwa amevaa pinki, anaposti, anaandika mambo ya pinki pinki. Na Ijumaa hii anasema ana tukio lake ambalo analiita Pinki Celebrity Friday. Katika tukio hilo ambalo linaenda kutokea siku ya Ijumaa, ameweka wazi kwamba amewekeza si chini ya milioni 500 za Kitanzania. Na hajatuambia mpaka sasa hivi kwamba ni tukio gani ambalo linaenda kutokea kwenye siku hiyo ya Ijumaa, lakini alichosisitiza ni kwamba watu waendelee kuwa active katika akaunti yake ya Instagram. Tukumbuke kuwa Paula ndo mwanadada pekee wa Kitanzania mwenye umri mdogo ambaye ni mwana sosiolojia, yani ni mtu ambaye anafuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Julai hii hapa Paula ikumbuke kwamba ndo alitimiza umri wa miaka 20, kwa hiyo ni binti mdogo sana. Akihojiwa katika kipindi cha The Switch ya Wasafi TV, aliweza kuulizwa kwamba amegharamia au amewekeza kiwango ambacho si chini ya milioni 500 za Kitanzania. Aliulizwa hizo hela amezitoa wapi, na akasema kwamba yeye ameanza kupata endorsement toka akiwa mdogo, kwa hiyo hela kwake sio tatizo, kwa sababu endorsement ni za hela kubwa sana na alizipata tokea akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo milioni 500 kwake ni kitu cha kawaida tu. Lakini manjonjo manjonjo ya mtangazaji Lil Ommy aliweza kumuuliza vipi kuhusiana na mahusiano yake na Rayvanny, akasema hawezi kuongelea hilo, lakini amesema tu kwa sasa yupo kwenye mahusiano na boyfriend wake anampenda sana, na akatuambia kwamba ile siku ya happy birthday yake mtu ambaye ana date naye alimpa zawadi ya fedha na zilikuwa ni milioni 30 za Kitanzania. Wewe na mpenzi wako waga mnapeana fedha, yani zawadi za fedha za kiasi gani? Au ukimtumia vocha tu inatosha? Sasa Paula alipewa milioni 30. Yani hapo ni unanunua kabisa gari Prado mpya. Mtu anapewa kama zawadi. Yeah, hii ni Tuzolite E-NEWS. Next time, tilt on, pan right and left.